Real Talk.
Sawa, it is another beautiful Wednesday. Tunakutana hapa kwenye The Real Talk again as usual. Tunakutana kwenye sehemu ambayo tunapiga story, tunazungumza ambayo yanatuhusu.
Yes.
Kuna zile rumors here saying vitu vyote ambavyo inawezekana labda wewe umeviona kupitia mitandao ya kijamii, umeongea na rafiki yako, shoga yako, DM. Sisi tuko hapa kuvidadabua. Call me Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie, niko na
Ndio. Mimi naitwa Khadija Mzee na kama kawaida tupo na
Mopao.
Okay. Sawa. Kikawaida tunakuwa na topic ambayo tunakuwa tunaizungumza na leo bana tunasema hivi: je, matumizi mabaya ya fedha ya vijana inafanya kwamba washindwe kuwekeza?
Ndio. Nadhani ni kweli.
Ah.
Sio inafanya vijana kuto kuwekeza, lakini ni moja ya vitu vinavyowafanya washindwe kuwekeza.
Eh. Mm.
Kwa mimi, kwa mfano, mimi kwenye rule ya kumiliki pesa au kupata riski,
Okay. Mm.
cha kwanza naamini ni ukishapata riski unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kusave kabla matumizi.
Okay. Okay.
Japokuwa mara nyingi vilaka vya matatizo tulionayo vinalazimu fedha ukiipata itumike hapo hapo.
Yeah.
Okay. Mhm.
Lakini hakunaga fedha yenye limit kwenye matumizi.
Okay.
Kwa sababu fedha inatafutwa ili itumike.
Yeah.
Lakini pia ndio maana unaambiwa akiba haiozi.
Haiozi.
Kwa hiyo ni muhimu unapopata fedha. Kwa mimi route yangu ya kwanza nikipata fedha nafanya mgao wa akiba kwanza, afu kabla matumizi huwa na save.
Mm. Okay.
Afu ndio nafanya matumizi. Kwa hata kama nitafanya matumizi lakini nimesave kwanza robo au nusu au nusu na robo, afu robo nitatumia.
Kuna aka kanania kamekaa kwamba matumizi mabaya. I was like thinking on myself kwamba hivi matumizi mabaya ni yapi?
Hakuna matumizi mabaya.
Hey.
Nadhani labda ni collect kutumia fedha kwenye vitu ambavyo si vya lazima.
Yeah.
Kwa sababu fedha mpaka imetumika maana yake kitu sio kibaya. Maana yake kimehitaji hiyo pesa.
Yeah. Yes.
Lakini nadhani kwa sababu tunashindwa kuwasilisha lugha tu, ndio maana tunasema ni matumizi mabaya ya fedha. Lakini ni kuchagua tu kwenye vile ambavyo ni vya muhimu kutumika kwa muda huu na vina uhitaji, na vile ambavyo si vya muhimu kutumika kwa muda huu. Kwa mfano, umelipwa mshahara 300,000.
Ndio.
Na wewe labda ni mpenda pombe sana.
Mitungi, mitungi.
Mtungi sana, si ndio? Unaweza uamue tu wiki hii, mwezi huu sitakunywa, labda acha nisave 200,000 katika 300,000.
Okay.
300,000 nitafanya logistics ndogo ndogo kwenye familia nini.
Mm. Mm.
Alafu mwezi ujao nitakunywa 200,000, 100,000 nitasave. Kwa utajikuta una 200,000 mwezi uliopita, mwezi uliofuata umesave 100,000, maana yake mwezi mmoja umekula, mwezi mmoja ulisave.
Okay. Okay.
Kuna wakati mwingine vijana tunakuwa na ile kwamba mi bwana niliumia sana nikapigika sana mbele ya macho yenu. So it's time you guys to see kwamba mimi jamani ninakula bata pia mbele ya macho yenu.
Mm. Mm.
Unajua sio bahati mbaya kutumia fedha yako ambayo umenyumbulika huko ambapo si hatujui.
Kama nyinyi wasanii ushakata viuno sana, ushaimba sana.
Mbona kunyumbulika? Jamani.
Kutumia fedha yako au marejasho yako si kitu kibaya.
Mm.
Sasa si hatujui uliponyumbulika. Kwa nini nimetumia neno kunyumbulika? Kwa sababu fedha ina utafutwaji wa tofauti sana. Kuna mwingine amebeba zege, kuna mwingine anachekesha watu stejini, watu wa comedy.
Yeah.
Kuna wengine sio lazima wawe kwenye sekta sanaa, kuna mwingine anauza nyanya, kuna mwingine anauza spare, kuna mwingine anauza maji, kuna mwingine ni machinga. Kila mtu ana different angles ya kupata fedha yake, na unapopata fedha yako ambayo ni ya jasho, unatakiwa kula kwa vile unavyotaka wewe. Yani as long as it's your ya kwako, basi spend as you can. Yani wewe tumia unavyojisikia wewe, haupangii. Lakini ni vyema sana kuwa na utiifu na uhoga wa matumizi kwenye ile fedha, kwa sababu jasho lako hilo hilo uliohangaikia kupata hiyo fedha linaweza likakuadhibu hilo hilo pia.
Yani
Kwa sababu kuna mtu anapata fedha kwa jasho na analewa, mwisho wa siku anajikuta asubuhi tuoni.
mi naweza nikasema naangukia kwenye hilo kundi la vijana ambao I'm not proud of that kwa sababu
I said it purposely. I knew it.
I have to be frank with myself kwa sababu kuna namna sometimes naweza nikaeka kabisa kwamba hiki nitafanyia kitu fulani, lakini najikuta kuna kitu cha nakiona pia napo cha ulazima, kuna umuhimu, like I must, no, no, no.
But
Yaani unaona kabisa hii hainipiti.
Kuna namna najikuonaga yani kwamba no, yani mimi sio yule mtu ambaye lazima kwamba labda nguo fulani niipate, kitu fulani nikipate. Afu sasa uzuri wake ni uzuri, pesa yangu mimi nyingi sana inaenda kwenye kazi yangu. Yani kama kwa mfano naona kama okay, nahisi kama kitu fulani hivi kitanifaa nikiongezea kwenye kazi yangu, normally inakuwaga hivyo. So hata kama nikinunua nguo ni kwa ajili ya kazi.
Tafuta engo ya kuondokea.
No, ndio inavyokuwa, lakini pia napo
Unajaribu kutambua kama kazi inakulazimu kwenye fashion.
inanilazimu kwenye vitu vingi, lakini pia napo I feel like sometimes kuna ile which is very bad, tunakuwa na ile mindset kwamba nitapata nyingine kesho, nitaipata.
Yeah. Ni vizuri category ya matumizi kwenye fedha unayoitafuta ni nzuri, kwa sababu fedha natafuta ili itumiwe.
Yeah.
Yes.
Lakini kuna level ya fedha hiyo hiyo ukipata yenyewe na automatically inakulazimu tu ununue vitu na bado hupotezi.
Na inakuita.
Inakuita sio nzuri.
Yeah.
Na hiyo level ikifika, mara nyingi haisemu wala watu kukwambia bwana chunga sana. Yani yenyewe tu inakwambia hela chunga, save, niweke hapa, hicho weke hapa. Lakini nadhani ni kabla hatujafanya matumizi ya ulazima, hususan kwa sababu tumezungumzia age yetu.
Yes.
Sisi vijana nadhani ni miemko tu. Kwa experience yangu ndogo ya ujana wangu, fedha ili ikae, sijui kwa mimi kwa experience yangu, fedha ili kukae lazima ikuchape kwanza.
Yeah.
Okay.
Yani kwa mimi ili pesa ikae kwa mtu na huyo mtu exist, tuseme huyu jamaa sasa hivi ana hela au yuko vizuri, pesa lazima ikutoe kwenye leo au ikuchape kwanza afu ndio ikae sawa.
Ilikuchapaje wewe?
Kwa mfano nitakwambia kweli, vijana wengi wanaokutana na fedha wakiwa hawajajiandaa inakuwaga sio faida, ni hasara.
Okay.
Kama umechunguza sana. Kwa sababu hela ikija ngoja nikwambie, kwa hali ya maisha ya kawaida sisi ambao tumezaliwa Uswahilini au kwa level ya maisha yetu sisi,
Yeah.
wengi tumetoka kwenye zile street life ambazo huwezi waza 10 millions tu, milioni 10 leo huwezi kuwaza. Sasa kuna mtu, kwa mfano kuna mtu yuko nyumbani ana ndoto za kupata milioni 20 baada ya miaka 10.
Yes.
Afu inatokea ghafla pap amefanya kitu tu from nowhere tu anaweza kushika milioni 40. Mara mbili ya dreams alikuwa akiwaza.
Anapata kichaa.
Okay.
Huyo mtu kwenye hali ya kawaida kabisa kujiandaa kwa muda huo, alishajiandaa kwa miaka 20.
Yes.
Alafu imemtokea in 1 year. Na yeye dream yake ilishapanga miaka 20 ijayo.
Ijayo.
Kwa obvious hii hapa, kwa sababu kwanza hakujiandaa nayo, tatu hakuwa na malengo nayo kwa sasa, nne imekuta kwenye kipindi ambacho hakujiandaa kwenye matumizi wala kwenye kuisave.
Yeah.
Huyu kimsingi lazima imchape kwenye starehe, imchape kwenye matumizi ambayo hayana mkanganyiko mzima ulazima.
Lazima, yeah.
Na unakuta huyu mtu akipata hela ikishamchapa, kinachomjia mbeleni baadaye ni majuto, neno ningejua.
Ninge.
Sasa hii ninge ikija na alishakuwa deduct kwa sababu alishafanya matumizi makubwa, alishaona utamu wake, mara nyingi inakuwa ni majuto ambayo kuna mawili. Sasa depression imchape, kama sio depression basi kuna mengine atamchapa zaidi.
Ah. Ehe.
Na hiyo inakuwaga inauma.
Yes.
Alivyokuwa anasema Kaila, tunaona kwamba kijana anakuwa na malengo. Sio kwamba hana malengo. Yaani kwamba nikipata pesa fulani, I'll do this and this and that. Kwa sababu ndio vitu ambavyo anataka kuvifanya kwa wakati huo. Lakini akiipata kuna namna fulani hivi kawaida tu matumizi mengine sijui yanaibuka, anajikuta tu amepinda.
Matumizi yanatokea.
Inawezekana labda hatuna discipline ya pesa kama vijana, au sababu ukiachana labda na discipline ya pesa kwa sababu hatujakuwa katika mazingira hayo, au sababu nyingine expectations zako zilikuwa low then umepata high, umechanganyikiwa. Ni sababu gani ambazo zinafanya sasa vijana kile ulichokipanga ukifanyi?
Kuna mambo mawili hapo. Sababu gani vijana kupata fedha na kufanya vile ambavyo walivipanga? Kuna mambo mawili kama nilivyokuambia. Matarajio yanayomachua kabla ya wakati uliotarajia. Namba moja.
Okay.
Namba mbili,
Company.
no, it's not company, sijui kama nitakuwa niko sawa, lakini natumia sana hii neno kwa vijana wenzangu. Nadhani ni kuna ushamba na ulimbukeni tu.
Yeah.
Na ushamba na ulimbukeni ni kitabia ambacho kinakuwa achieve kulingana na group fulani, as a family, friends au familia. Kwa mfano nitakwambia kweli, mtoto ambaye amelelewa kwenye mazingira ambayo anaviona vitu na ni kawaida amekuwa navyo, normally hawezi kuwa mshamba kushangaa.
Kweli.
Mtoto wako kama unamlea leo, dunia kila ambayo tuko ni ya kisasa, mtoto anasoma shule ana iPad, ana simu, anajua laptop na nini, hawezi kwenda kuhadaika akiwa na miaka 18 kwa TV ya boyfriend. Did you get me?
Hey.
Yeah.
Mtoto ambaye anakula sausage asubuhi, anawekewa kwenye kipaseri akiwa anaenda shule, anawekewa chips, sandwich kidogo ndo anaenda shule, hawezi kuja kusumbuliwa na chips ya bodaboda akiwa kwenye maybe 18 or 19. Kwa hiyo nadhani mazingira yanachangia kutengeneza hali fulani ya ushamba kuwa limbukeni kwetu tunapopata hizi incomes. Namba moja, lakini pia na ule utayari ambao unamachua kabla ya matarajio.
Yaani watu wanakuwa na malengo kama ulivyosema, wanakutana, mtu ana malengo ambayo hayaendani na vision. Kwa mfano kama juzi nilikuwa naambia mtu mmoja, vijana wengi wanaoathirika siku hizi na wanaharibika kwenye kategoria ya vijana. Unakuta vijana wengi hawapendi kujituma. Kijana ana ndoto za bilioni 1. Yaani ana dream, nikisema dream sio kutenda kazi.
Kubwa.
Yaani vile vitu anavyotamani kumiliki vina gharimu bilioni 1.
Yes.
Ana dream za maisha bilioni 1 au 2 billions.
Yes.
Halafu speed ya utendaji ni ya shilingi 1000. Kwa hiyo
Mbona hivi huko?
ndoto na speed ya utendaji havifanani. Ndio maana siku hizi kumradhi, like tumekuwa tuna kina ankali wengi sana.
Yeah. Kwa sababu mtu anatamani vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, alafu pia hapambani navyo kuvifikia.
Sasa ndo anakutana na watu ambao wanamtamanisha.
Kwamba usijali tutakupa.
Tutakupatia.
Lakini unanifanyia nini?
Ndio hivyo mambo mengi yanatokea.
But I think pia napo ipo ile kwamba ambao sasa mimi nadhani hii topic inanihusu mimi pia napo sana kwa ukubwa wake. I have to say it.
Why you?
Yani unajua wakati mwingine wanasemaga kulijua tatizo kwanza ndo mwanzo wa kulitibu tatizo.
Tuambie
Kwa ukishajua kwamba I have this issue, na ni moja kati ya jambo ambalo nimeliweka mbele ya Mungu wangu.
Ndio.
kwenye maombi yako.
It is that deep. Yani kwamba Mwenyezi Mungu inapokuja kwenye swala la maki, ukiona kama mwenyewe kuna jitihada umezifanyia, sometimes sio mbaya kupiga goti kwamba Mwenyezi Mungu, hebu jamani, hebu nisaidie kwenye hili.
Nisaidie. Nishinde hili.
I think wengi wetu inakuwa ni kama kabla pesa haijaingia lakini ishaisha.
Yeah.
Yani mimi ninakuwa ni ile kwamba nikiipata ile milioni ile pale ninakuwa hivi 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 na hivi. So the moment nimeipata, yani mimi it doesn't take a week.
Ishaisha.
It doesn't take a week. Jambo langu likamilike, liishe, ndo hivyo nikitoka okay, hala sasa now I'm good to go. Yani kwamba narizika.
Hapo una 100 sasa.
And afu kuna namna kwamba yani nitapata kesho.
Sasa unajua nadhani ndio maana nimesema pale mwanzo pia tuna hali fulani ya kukalili tu maisha. Tuache maanake hapa tunakuja neno moja tu, kuacha kukalili na kutokuchukulia vitu poa. Kwa mfano, tunatakiwa kutanguliza hofu kuliko kujiamini. Kwa wewe unachoniambia.
Yeah.
Ukianza wewe mwenyewe kujiogopa na kuogopa ile pesa yako, unakuwa mlinzi wa kwanza. Kwa sababu nitakwambia kweli, hata benki hailindi fedha.
Yeah.
Inalindwa na aliyeweka benki. Yule ule mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka, you own your kitchen password. Yani password ni ya kwako, card ni ya kwako, sim bank ni ya kwako. So there is nobody to coming to stop you kwamba you don't need to chop your money.
Wewe ndio mlinzi.
Kwa hiyo security ya kwanza ni wewe mwenyewe mwanadamu na wewe mwenyewe kama kijana au mtu yote yule, anybody. You can own your money, lakini pia you need to be security kwenye maamuzi na kuacha kuchukulia vitu poa na kuogopa. So hofu na kuanza kuogopa riziki yako wewe mwenyewe, nadhani hiyo ndio ulinzi wa kwanza. Kwa sababu kama umesema wewe mwenyewe unaanza pesa yani ushaambiwa unalipwa milioni 1 ishaisha kabla hujapokea.
Sasa sisi inakuwa na matumizi tayari.
Si ndio maana nasemaje, wewe sasa wewe mwenyewe security ya kwanza takiwa wewe mwenyewe tu kuanza kuogopa, hapana, wacha nipate kwanza afu nitafanya maamuzi baadaye. Nadhani it's better kuweka mipango kabla, lakini ni better sana kuanza kuiogopa kabla haijakufikia.
Okay.
Inakuwa ni ngumu kuanza kuitumia.
Okay.
Unahisi vijana huwa wanatumia fedha zao vibaya kwenye vitu gani?
Na collect neno kutumia vibaya sitaki.
Ndio pale afu na mwenyewe ndio nitoka kusema kwamba yani kwa nini tuna matumizi mabaya? Okay, wanatumia kwenye nini hasa mpaka wanafanya kwamba sasa anashindwa kuwekeza kwenye ndoto zake ambazo me and you we know kwenye wewe mwenzetu labda inawezekana sio,
Lakini nadhani ndio.
Na familia.
inawezekana ushapita, unatuachia sisi ambao tunaandika notes kwamba I want this, I want this in years to come, whatever.
Ndio.
Tunakuwa tuna mipango yetu ambayo iko down, lakini tunakuwa hatuifikii. Inawezekana tunaweza kwa wakati, kwa sababu tunafanya kazi, tunaipambania, tunaingiza hizo pesa.
Ndio.
Lakini vitu gani ambavyo mara nyingi unaona vijana wanawekeza zaidi, wanashindwa kuwekeza labda kwenye kuwafanya sasa wapate maendeleo?
Iko wazi tu mbona vijana, group kubwa la vijana wanashindwa kuwa na saved ya pesa, kwa lugha ambayo tumeamua kuichagua ambayo tunasema ni matumizi mabaya ya fedha. Of course, route ya kwanza ni starehe zisizo na ulazima. Kwa mfano, starehe sio kulewa tu.
Yeah.
Kununua mapenzi au maana kuna watu wananunua mapenzi, sio mwanaume sio mwanamke.
Kweli.
Lakini pia kuwa na so many relationship ambazo ziko goals na si za lazima.
Okay.
Kwa sababu kwa sisi wanaume ukiwa na relationship zaidi ya 2 au 3 unakuwa committed pia.
Yeah.
Mwanamke ni flower.
Na anatakiwa kutunzwa, apate nails kidogo, aende saluni, una vizuri.
Sikia kumwagiliwa. Yeah.
Na sio neno kuhonga linakuwa lipo. Yaani unapokuwa na girlfriend you need to take her. Lazima uwe unamtake. Sasa una girlfriend watatu au wanne.
Ndugu yangu.
Ua linawiri.
Amna kwa weekend.
Talk to them.
Tufanye kwenye gharama ya chini kidogo, maana mimi ni mtu wa mahesabu sana. Gharama ya chini, mwanamke ambaye ana masuka zake, rasta zake za kawaida. Tufanye bei ya chini kabisa, kasuka huko Swahili 40,000 kila Ijumaa.
Bwana we.
Na kisheria kainazo nywele siku 3 4 5 afumue.
Asinuke ubongo.
Masinuke ubani, nini mnaitaga mba,
Ubongo.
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 ubongo kano. Aje akavikucha kidogo, tufanye fanye kwa amani, kapendelea pale 10,000 sawa za jeli. 50 hiyo.
Ndugu yangu.
Hela bajaji. Kwa hiyo starehe, kupunguza tu makundi starehe. Haimaanishi sio lazima iwe mahusiano, pombe au ulevi. Lakini kupunguza zile starehe ambazo si za lazima. Once, lakini namba mbili, kuwa na mipango andamizi kabla ya matumizi. Kwa sababu kuna watu wana ndoto kutafuta wapate kiasi fulani, lakini ndoto ya matumizi ya kile kiasi inakuwa haiko rasmi kuliko kutafuta hicho kiasi.
Yeah. Ratio haziendani.
Yani kuna watu wako speed kutafuta.
Yaani pesa yake ni ndogo kuliko matumizi.
Kila mtu kimuuliza hapa unataka una shilingi ngapi, kama mimi nataka kama niwe na bilioni 3 benki. Alafu kimwambia ushapanga hiyo unataka ifanye nini? Akamwambia ngoja nitafikiria. Kwa watu wana mipango kuitafuta fedha kuliko kuwa na mbadala wa mipango baada ya kuipata fedha. Kwa hiyo nadhani kuwa pia na mipango ya matumizi ya hiyo fedha. Lakini pia nasisitiza sana kwenye hofu na kuogopa neno kesho, kwa sababu ukiwaza kesho kuna uhitaji, kwa sababu kesho unahitaji kiatu kipya. Kesho utahitaji, kuna kuumwa ambapo hatuombi. Lakini kesho unahitaji ule chakula kizuri. Kesho unahitaji uwe na very good health. Kesho labda kama una watoto unahitaji waende shule. Kesho unahitaji utahitaji kuwa na familia iliyo bora.
Yeah.
Kesho wewe mwenyewe unahitaji kujipambania, kutokuwa kichekesho na kituko kwa watu.
Kweli utabaki story kwamba kulikuwa na Barnaba bwana.
Na vizuri. Kwa hiyo ukianza kuwaza kesho kesho na ukianza kuwa na hofu, nadhani bebe, lakini hakuna mtu anapangiwa matumizi kwenye jasho lake.
Yeah.
Lakini ukiwa una hofu ya neno kesho, lakini hofu kwenye yes, itakuwa ni
Yeah. Dhiki zitakupangia.
Dhiki zitakupangia.
itakupangia.
Zitakupangia.
The Real Talk.
Kuna haja kubwa sana kwenye mifumo yetu ya malezi, kazi kubwa inatakiwa itendeke. Kwa mfano kuna wenzetu wazungu, sitaki kusema wenzetu sana wazungu kwa sababu kuna vitu na sisi wenyewe tunawanilio.
Hapo kwanza walituchamba wakatuambia, kuna siku moja walisema hivi wazungu sio wenzetu Instagram.
Sio wenzetu. Unajua kuna vitu vingi sana, mifumo mingi ambayo tokea wakiwa wadogo kuna vitu ambavyo misingi tayari washaekewa. Kwa mfano ukienda kwenye hali ya kawaida tu ambao vijana wengi nalikuta kwamba ukija ukimwangalia kijana wa kizungu na sisi ni tofauti,
Kweli.
Yeah.
wanaanza kufanya hizi kazi katika umri mdogo, part time jobs.
Ukiwa watoto.
Hizi inafanya hata kwamba kuna namna pesa yake anakuwa ana uchungu nayo
Chungu nayo.
Yeah.
tokea yuko mdogo. Lakini sisi kwetu sisi imekuwa ni tofauti sana. Sisi tuna ile kwamba tunamlea mtoto mtoto sana. Yaani nafikia mpaka mtu ana umri wa miaka 18 aje juu kujitafutia kabisa, na hata ile kujua
Hajui kujitafutia.
Yeah.
zile savings hivi wenzetu wanafundishwa. Yaani kuna namna anaambiwa sasa, sikiza nikwambie, nitakutuma lakini nikikutuma nitakulipa. So kuna hiki kina hiki.
Yeah.
Sisi kwetu iko haipo kabisa.
Nadhani kwa kusema ndio maana nimesema kuacha kuchukulia tu vitu poa. Kuacha kuchukulia vitu poa, kuacha kuchukulia mambo poa, kuacha kuchukuliana poa, kuanzia kwenye ngazi ya familia. Lakini pia umeona umeongea hiyo ni nzuri sana. Lakini pia sio tu mwanzo ni nzuri wa malezi pia.
Yeah.
Ni bado unabeba ushamba. Lakini nadhani kitu kizuri kingine, watu wengi hatuna mipango matumizi. Kwa mfano nikikuuliza wewe au nikimuuliza mtu mwingine tu wa kawaida, nikikuuliza kwa mwezi unatumia shilingi ngapi, unaweza kuwa huna bajeti toto. Inabadilika badilika kila siku.
Yeah. Yeah.
Mzungu kwa mfano, I was in London like 3 months. Nilienda kama 2 days pale diaspora. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Tony, yuko na mke wake, wana karibuni 10 or 12 years wako pale wanaishi. Na wana watoto wawili, lakini yeye na mke wake kwenye ile nyumba hawana mfanyakazi.
Okay.
Picha linaanza, yeye na mke wake wote wanapeana majukumu. Mke akiosha vyombo, mwanaume anapika.
Okay.
Mwanamke akienda kazini asubuhi, mwanaume anaenda kazini. Wakirudi wanapangiana kabisa mpaka kikombe leo tunatumia kimoja, kesho tunatumia vikombe viwili. Kwa hiyo kama ni jirani au ndugu ameenda kutembea, wanakuuliza. Ukifika tu wanakuuliza, how long did you spend? Utatumia siku ngapi kukaa hapa?
Si tunaonaga kama unanyanyasika.
Yes, sio unyanyasika, ni protocol. Ni protocol, unakaa siku ngapi? Hiyo ni moja, lakini napo mfano mwingine ambao uko hai, wenzetu Ulaya. Ulaya sisi huku Afrika ndo tuna ile uhuru wa kubuy rent. Yaani sisi unaweza ukabuy ukamiliki ardhi.
Ulaya unajua una kodi, ardhi ni ya serikali. Kwa hiyo nyumba tu serikali kukupa, wanakupa nyumba yenye uhitaji wa watu ulionao.
Yes.
Kwa mfano wakuza una watoto ngapi? Una watoto wawili, una mke mmoja, tutakupa nyumba ya vyumba vitatu. The more mnazidi ndio wanakupa nyumba yenye space.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfano wenzetu Ulaya wana commitment, wana zile protocol za lazima. Kwa mfano sisi wabongo tuna vitu vya kuchukulia poa sana. Kuna mtu anakwambia, "Ah, nitakula chips kesho. Sitapika. Ah, kesho nitaenda zangu kula KFC." Juzi juzi nilikuwa natoa bajeti sehemu moja hivi ya chakula, watu wakacheka sana. Lakini nikamwambia kuna vitu si vya lazima sana. Kwa hiyo nadhani kuwa pia na mifumo mizuri kwenye matumizi inasaidia sana, lakini pia kuwaga na bajeti. Kwa mfano kama mimi nyumbani kwangu huwa na bajeti ya kula. Yaani kwa wiki labda kwa mwezi nitatumia kiasi kadhaa. Nikitoka mwenyewe labda nimespend kwa wiki nimetumia kiasi. Mimi mpaka sheri kuweka mafuta huwa nachukua receipt zote kila mwezi nahesabu.
Ili upige mahesabu.
Kwa vitu kama hizo, kwa ni kuamua tu.
Nilijaribu nikashindwa.
You should. Ukianza kufanya hivyo utaanza kuona uchungu wa vitu vingi sana.
Kweli.
Yes. Lakini pia ina take time pia. Kuna muda kama nilivyosema mwanzo, pesa ili ikae lazima ikuchape. Kwa mfano kama mimi nilipataga pesa huko nyuma ikanichapa, baadaye nikaja nikatulia kama kijana nikaona okay. I was like okay.
Sasa hapa ni matumizi gani ambayo uliyatumia ukaona kabisa hii hela ilikuwa nipeleke hapa, lakini ukajikuta tu unnecessary ukatumia kitu ukaona da, sema pale nilibugi?
Sasa kumbe kwa mfano mimi nakupa, mimi I've been in a game sasa hivi naenda karibu na miaka 20, si ndio? Lakini nakupa mfano mmoja tu ambao unaweza kani ukacheka sana. I've been in a game 20 years in a game na nikiwa graduate. Lakini nilianza kujenga yani tangu mwaka wa kwanza kufika miaka 20. Nilianza kujenga mwaka wa 13.
Okay.
Sehemu ya kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 13 sikuwa najenga. Kwa mfano tumbo mdogo tu unapata jibu kwamba hapa kuna kipindi cha mpito wa starehe sana.
Yeah.
Okay.
And then becoming later sasa nikaona okay, ndo kumbe kuna kujenga, kumbe kuna kufanya biashara zingine, kuna kulima, kuna vitu vingi nilikuja kuvifanya baada ya spending time sasa kama kijana hapo kwenye kashikashi za usanii.
Vitu vinaanza kuwa serious sasa.
Unajua fame tena mbaya kwa sisi watu ambao unapata fame inakuja na vitu vingi sana, awareness ya watu wengi, surround na crowd ambayo ina watu tofauti.
Kweli.
Kwa sisi tena ni wanaume, yes, around the girls wanakuja humo tena, kuna vitu, kuna ujana, yes.
Ha. Pretty girls.
Kwa sentiment mpaka unakuja unakaa sawa, ni lazima uchapwe chapwe kwanza kidogo akili kukae sawa.
Okay. Inanipa moyo kidogo.
Hey.
Yani it must
Umekuwa inspired.
Inanipa, inani-inspire.
na kama hujawahi pitia majuto fulani fulani, tunasema wewe bado hujakua kwenye sentiment wa maisha.
Okay.
Lazima kuna vitu kidogo vikuchape, kuna mambo afu automatically kuna vitu vinakuja kwa automatically tu. Utaambiwa save hela.
Okay.
Uvipangi, yani
Unajikuta
Utatafuta kibubu kilipo, utatafuta
unaanza
utaweka.
account.
kudokoa.
Kwa hiyo vitu vingine vinatokea automatically kwa sababu ya mistakes zinazotokea, lakini pia ni muhimu kuwa na mipango kazi kwenye matumizi ya fedha.
Okay. Kuna namna ambayo watoto wa kike tushajiwekea kwamba unajua mimi hata kama nikitafuta pesa nikipata au hata kama nikitumia, kuna namna tu kwamba nitaolewa.
Taolewa.
Yaani hiyo sisemei kama we have that normally, lakini kuna namna unahisi unajionea kwamba kuna time fulani kuna mwana atakuja kunitake care.
Ndio.
Yaani there is a babe somewhere needs to take care of me. Unadhani hiyo ndo sababu ambayo inafanyia kwamba wakati mwingine sisi wadada tulemae? Yaani not in a bad way, naweza nikawa nafanya kazi yangu, pesa inaingia, lakini kuna namna ambayo kuna siku nilikuwa nikawa najisemea kwamba ikifika umri fulani nitakuwa inshallah niwe nimejenga nyumba ya kwangu mimi. Nikawa naongea na mkaka. Akaniambia, "He, wewe kwa nini usifikirie kwamba yani nyumba kwenye ndoa yako, yani kwamba yani ujenge na mume wako?"
Kwenye huu umri, eh.
Nikasema, mimi I feel like I want to have a house mimi kama mimi. Lakini ni mentality ambayo inawezekana sisi wadada tunayo kwamba nilelewe au niwe na mwanaume au niwe na ndoa, lakini pia napo the fact kwamba hata kuna mwanaume naye ameona kwamba hey, wewe unafikiria kuwa na nyumba kwako wewe mwenyewe, kwa nini usisubirie labda pengine uko kwenye ndoa ujenge na mume wako?
Kweli.
Do you think hiyo ndio inafanya sababu kwamba wadada wengi sasa tutumie pesa vibaya, tuwe na matumizi ambayo unnecessary? Kwa sababu mimi naamini hata wanaume, yes, kwa sababu mimi naamini hata wanaume inawezekana wanatumia pesa, lakini kuna namna mwanaume unajishtukia,
Tununue wigi milioni 2.
Ngoja ni save.
mi ni baba ujue, nitakuja kuwa baba ujue.
Lakini bahati mbaya nadhani mimi siko upande wa wanawake, kucrush wanawake sana kwenye matumizi.
Okay.
Nadhani mwanamke ana deserve kutumia sana kuliko kutafuta.
I love that.
Kwa mimi, si? Kwa mfano kama mimi nitakwambia kweli, sijui sasa niseme when I was young, sasa hivi sijui niko kwenye category gani.
Ni we ni
Babu, kaka,
Hiyo hiyo.
mwanko.
mwanko.
We ni mwanko sasa hivi.
Lakini kwa mfano mimi nitakwambia mimi eza ni Of course I'm in a strong relationship kwa sasa, si ndio?
Mhm.
Lakini mimi naamini mwanamke ndio mtu anayetakiwa kutumia, anastahili na ana haki ya kutumia kwenye matumizi kuliko mwanaume.
Preach. Tell them.
Lakini pia ana zile traffic light zote za matumizi. Kwa sababu mwanamke ukienda nyumbani, kwa mfano umezungumza kwenye category ya kuolewa.
Mm.
Mwanamke akishaolewa, anapokuwa kwenye nyumba, mwanamke ndo ana category zile traffic zote za pesa.
Okay.
70% au 85%. Kwa mfano, jiko ni la kwake.
Yeah.
Kweli.
Matumizi yote jikoni ni yeye. Nyumba yenyewe, usafi, sijui kuweka hichi, decors nini, 90% au 70% bado still ni mwanamke. Watoto wamekwenda shule, wamepata uniform, logistics, nini, vitu vyote hivyo ni mama, ambao baba lazima awe kwenye mishemishe kutafuta. Kwa hiyo mwanamke akiamua kucheza vizuri kwenye hii nyumba na still akiwa ameolewa au hajaolewa, bado yeye ndo anaweza kaa ni captain mzuri sana kuilinda hiyo fedha.
Mm.
Na mkaa mna more achievement nyingi sana. Lakini kwenye matumizi bado napinga kumcrush mwanamke anatakiwa kutumia zaidi kwa sababu kwanza yeye automatically hayo matumizi anamhitaji sana. Tunasema wanawake wana vitu vingi sana.
Mm.
Girls that flower. Mimi naamini girls that flower, wanawake wanatakiwa kupendeza. Mwanamke na especially anapokuwa ameolewa.
Yes.
Hata kama hajaolewa, unaposema wewe unajiita boyfriend au huyu ni unasema ni mwanamke wangu, basi mwanamke ana kila sababu ya kutunzwa na kupewa hayo hizo logistic na mahitaji yake kwa
Mm.
Yeah.
100%.
So ukiona kama mwana akupi hela the
Ukiona mwana akupia na kwa hapo, kwa sisi wanaume, kwa mwanamke ananisikiza na ananitazama, mwanamke yote au mwanaume yote anayempenda mwanamke wake anatoa hela.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mimi
Ukiona una mwanaume wako labda awe hana, kama mwana hajapatika kipato, na hata kama hana,
Hence proved. Mm. Mm.
wewe unaona kama hana.
na hata kama hana, atashiriki kwenye zile changamoto zako kwa namna moja au nyingine, hata ushauri tu.
Mm. Okay, umeona?
Elaze, hata kama wewe ndio unaenda kupiga mishemishe atakushauri, yani atakuwa tu ana participate kwa namna moja au nyingine. Lakini kama mwana ana visenti na wewe mtoto wake unasema huyu ndio permanent wangu na
Mm. Mm.
Afu.
Afu
ndugu yangu uambuli chochote tafuta njia.
Mm.
Mimi mwenyewe binafsi nikimpenda mpenzi wangu I have to take care, lazima nihakikishe amekwenda vizuri.
Kweli.
Yani kuna vitu sio lazima niulizwe.
Mm.
Baby, are you okay? Najua weekend hii saluni vipi? Unaangalia tu nywele bila hata kuambia wala baby.
Unatoa.
Na unajua wanawake ni watu fulani ambao wana vitu vingi, sio lazima umpe mpaka akwambie baby naomba. Kwa hiyo unaweza ukajiongeza bala baby kuna kanani hapa kidogo, utafanya bajeti zako kidogo kidogo. Hata tafuta good spare.
Alafu pia walikuwa wanasemaga, to go back, walikuwa wanasema kwamba kosea vyote lakini usikosee kwenye kuoa ama
Kuoa au kuolewa?
Mhm.
kuolewa, kwa sababu wanaamini foundation ya nyumba ni mwanamke.
Of course.
So if you have labda kama una utajiri, una mali, hata kama una ndo unatafuta, ukiwa na mwanamke ambaye kichwa chake hakichaji vizuri, inawezekana kila unavyotafuta nyinyi
Imekula kwako.
Mm.
Imekula kwako.
zinaisha.
Imekula kwako.
Kweli.
Uwekezaji unajikuta uwekezi tena, ni zinaisha zinaisha zinaisha. Kwa hiyo inawezekana hata hiyo mindset ya kwamba we mwanamke tena unahangaika kutafuta, inaelekea mwanamke, sisi wanawake tunatakiwa brain zetu zichaji sana, tuwa motivate.
Nadhani kama nilivyosema mwanamke anatakiwa kutumia sana, lakini sio kwamba nasema mwanamke asifanye mishemishe na asipambane.
Yes.
Ni better sana mwanamke anapokuwa naye anapambana, inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu anamrahisishia mzee pia.
Yeah.
Na mimi ninaamini ile kauli ya kusema kwamba nyumba yoyote unayoona imepata grits na grips nyingi za mafanikio, ujue nyuma kuna mwanamke, ni kweli, kwa sababu mwanamke kwanza anakamilisha furaha ya mwanaume always, na anakuwa ni captain na kuhakikisha tabasamu la mwanaume liko sawa always. Mimi ninaamini mwanaume yeyote yule anayepata upendo kwa mpenzi wake vizuri na anakuwa strong na yuko fresh, basi huyo mtu lazima afanikiwe, kwa sababu tayari anakuwa kwanza ile tabasamu la kwanza lishakamilishwa, yani ile nguvu ya kwanza ndo
Mm.
Unampa nguvu ya kupambana.
Mm.
yani mbona inakuwa ni rahisi sana.
Kweli.
Kwa hiyo mengine yanakuwa ni rahisi, lakini ni vizuri kama ukipata mwanamke na yeye naye anajituma ni better.
Mm.
Lakini kama mwanamke pia hajapata nafasi ya kujituma, mwanamke umepata, mwanaume umepata, ni jukumu lako pia
Mm.
Support.
kufanya kusupport yeye.
Yeah. Anyways, our time is going.
Mhm.
Muda wetu, stori zetu ni nzuri, zinazidi kunoga, lakini kwa sababu muda unaenda na kuna sisi tuna hii segment yetu ambayo tunauliza swali kwenye Instagram, alafu tunasoma comments za wale ambao wanakuwa wamecomment wamesema nini.
Time makangability.
Kabla tujaenda kwa ambao wamecomment, mimi nataka kukuuliza wewe Barnaba Mopao, unadhani majukumu ya familia wanazotoka vijana ni kikwazo cha maendeleo yao binafsi?
Nadhani niko both 50-50. Inaweza kaa hilo swali ni sawa, majukumu yanachangia kwa vijana kuto kuweza kukidhi ndoto zao au kuyafikia malengo yao, lakini pia inaweza kaa sio sawa, kwa sababu ufahamu kila mtu anazaliwa kivyake.
Okay.
Na unapofika umri ambao umekuwa over 18 or 19 tayari unautambua kujua hichi ni kibaya, hichi sio kizuri. Kwa nadhani mtoto kuwa mzembe kwa sababu ya majukumu ambayo ameyashuhudia kwenye familia yake, hiyo nayo inakuwa kama umejitakia sana. Japokuwa pia inalemaza kwa sababu watu wengine wanachukuaga mifano ya wazazi ambao tunatoka.
Sawa sawa. Yeah. Sawa basi, huyu hapa bwana Instagram anaitwa 773117. Yeye anasema sio kweli, sometimes familia zetu ndio zinafanya tuzidishe hustle na blessings zao juu ndio zinafungua mipaka. One love familia. Haya, huyu mwingine anaitwa da_2_ anasema siwezi kusema ni kikwazo, ila mimi nahesabu ni baraka, maana kuwatupa wazazi ni miongoni mwa madhambi matatu makubwa. Najisikia fahari kuwasaidia wazazi wangu pamoja na ndugu zangu.
Sema ni kweli kabisa, haswa wazazi ndo watu wanaongoza kutukwamisha sisi vijana kwenye harakati za kupambana na maisha. Unakuta wazazi wanataka ufanye kazi zao kuhukumu. Pia kijana unatakiwa pia kutengeneza maisha, kitu ambacho kinafanya uchelewe kutimiza ndoto zako. O5 Abu amesema maendeleo binafsi ni lazima na kutatua shida nyumbani. Kuna namna fulani hivi comment yake imekaa kama ukiukakasi, lakini nadhani itakuwa imeeleweka.
Ndio 50-50 kwamba ni lazima kutatua na maendeleo yako binafsi pia.
Watu ndo 50-50. Ni lazima kubalance sasa hapo.
Yes.
Aha. Sawa. Sisi bwana, kuna sehemu wanaitwa, kwa sababu umeshasema kwamba mwanamke ni pambo, ni ua, kuna sehemu wanaita House of Ecstasy. Unaweza ukampeleka pia napo bibia pale akafanya spa, hata na wewe mnaweza mkaenda as a couple, mnaenda pale mtafuta massage kidogo, unaupa mwili pole baada ya zile harakati za maisha.
Ndio.
So unaweza ukaenda kwenye House of Ecstasy, ndo anahakikisha kwamba hizi makeup zetu, nywele zetu, nails and everything kinachohusiana na mambo ya urembo, kuna kujipenda, unajua. Unaweza ukatembelea kwenye Instagram page yao pale, andika House of Ecstasy, pata details zote na kila kitu kiwe sawa.
Of course kwenye kukamilisha bwana muonekano na kupendeza huko, basi Nice Store ambao wanapatikana pale Sinza Wanyama, unaweza kutembelea katika duka lao ama unaweza kupitia Instagram page yao Nice Store underscore Instagram. Unaweza kutembelea pale ukachagua nguo, ukataka kufanywa ile delivery, wanafanya hivyo vitu vyote. So kupendeza bwana ni lazima wakati unawekeza kijana, usijitupe sana muonekano tena. Yani kuna wale watu yani nakwambia najenga, ukimwangalia jamani, unajenga ndo uko rafu hivi.
Baba Levo anasema hakuna nini, hakuna nyumba inajengwa kwa shilingi 300,000.
Hakuna nyumba. Kwa hiyo kula hizo hela. Tufanye jamani, tule, tu balance vitu. Tusifanye vyote vyote. Anyways, time yetu imekata. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana at The Real Talk TZ, lakini pia TikTok tunapatikana at The Real Talk. Tembelea page ya Wasafi Media YouTube channel, utaona kipindi hiki na kinginecho, utatuwekea pale comment zako na sisi tunapita nazo.
Tuchambe.
Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kyla Medi.
Barnaba Classic.
Sawa.
Bye. The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.